Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Dabi na matatizo, matatizo ndo kama haya ambayo yanayojitokeza. Kila mechi huwa haiendagi salama, na hii yote inasababishwa na ushirikina tunaouendekeza, ndio inaopelekea mpaka kunakuwa na matatizo ya namna hii, kwa sababu kila mtu anakuwa anajua kwamba hii dabi sawa, naenda kufanya, naenda kupata nini. Yaani watu wanamtangulia Mungu, ina maana watu hawana hofu ya Mungu, umeelewa? Na ndio maana Mungu akakataza masuala ya kupiga ramli, umeelewa? Kuangalia kitu, kuangalia haibu, yaani kitu kinachofuata ambacho Mungu yeye ndo anakifahamu, wewe ukijui, lakini wewe unatangulia unataka ukijua, ndo madhara yake ndo haya.
Na maana kuna watu walikuwa wameshachungulia akaona ni zahma dabi.
Watu wameshachunguliwa, washajua hii mechi inaenda kuwa na dhama kubwa. Ndio maana unaona vipengele vyote hivi vinavyowekwa vipingamizi vyote ni kuelekea kwenye hii mechi, kutoka na mtu ashajua kabisa kwamba nini naenda kufanya.
Bwana GB, tuangalie taswira tofauti juu ya hiki ambacho kimetokea. Wengi wanalia na kanuni inazungumza hivi, kila mwamba ngoma leo anavutia upande wake kuona kwamba yuko sawa. Taarifa kwa umma klabu ya Simba inasema kwamba kwa ufupi lakini nitainukuu kipengele muhimu ambacho inasema kwamba hawatoshiriki mchezo wa leo. Lakini taarifa kwa umma pia ambayo imetoka hivi karibuni ya klabu ya Young Africans yenyewe inasema ngoma iko pale pale. Na ukipita kwenye ukurasa wa TFF Tan Football kwenye ukurasa wao wa Instagram wameposti mchezo upo. Yani mchezo wameposti kwamba mechi ipo na majira ni yale yale, na maana hakuna kilichobadilika.
Wana usahihi sawa, kila mtu hapo yuko usahihi kwa upande wake. Simba amezuiliwa kwenda kucheza, sisi tupo sahihi na viongozi wetu tuko nao pamoja, kwa sababu washasema hatutopeleka wapi timu. Kama wao kipindi kile mechi ilivyosogezwa mbele, kama unakumbuka, wao wakaleta timu saa 11 wakatoka wafanya mazoezi, alafu wakaondoka, alafu muda uliofuata akuja akuleta timu. Kwa hiyo na Simba nao vile vile sawa, wamefanya hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ninadhani ni mapungufu ya bodi ya ligi pamoja na chombo kinachoendesha mpira Tanzania, kwa sababu kanuni ziko wazi sawa. Ukienda kwenye sheria na kanuni za bodi ya ligi sawa, ibara ya 17 kifungu namba 45 inazungumza kwamba timu ngeni inaruhusiwa kwenda kufanya mazoezi sawa, mara hii mara moja kabla ya nini? Kabla ya mchezo husika. Kwa hiyo Simba amefuata sheria na kanuni zinazofuata. Ibara ya 17 kifungu namba 45 kinazungumza nini? Kwa kitendo cha kuzuiliwa, maana yake kuna mtu ligi anaiendesha anavyotaka yeye. Sasa ili asirudie tena, ni afadhali sisi tusipeleke timu. Kama atapewa pointi 3, akipewa nini, akipewa, watajua wao. Umeelewa eh? Kwa sababu Simba ipo milele daima. Umeelewa? Kwa sababu tukisema tukubaliane nao tupeleke timu, maana yake huu ujinga utaendelea kuwepo kama kawaida. Sasa ili usijirudie, lazima watu washughulikiwe. Kwa nini waizuie Simba isiende kufanya mazoezi na kutimiza kanuni kama zilizowekwa na nini, na kafu au na FIFA?
Bwana GB, kwenye barua ya klabu ya Simba imetanabaisha kwamba walizuiliwa na watu ambao ni makomando wa mabouncer wa klabu ya Young Africans. Hawa mabouncer wana nguvu kiasi gani kwenye hivi vilabu GB mpaka kuizuia taasisi kama ya Simba Sports?
Simba alichoepusha pale ni shari. Kwa mfano wana Simba tungesema na sisi tupeleke makomando wetu au twende wote tuanze kushindana, tuingie uwanjani kinguvu, kungekuwa na maafa makubwa. Simba ni watu wa kuepusha shari. Kwa hiyo tulichofanya sisi tumeepusha shari. Wewe mwenyewe nadhani umeishuhudia ile vurugu, hata kwenye mtandao imerushwa. Walikuwa ni wengi sana wale jamaa. Kwa hiyo ina maana ni kitu ambacho tayari walikuwa washafanya nini, washakipanga. Kwa sababu hata kama wangekuwa polisi ambao wanasingiziwa ndio wamezuia Simba, polisi hawezi kuvaa kiraia katika shughuli kama ile. Polisi anavaa kiraia kwenye shughuli ambayo ina kificho. Ile shughuli ni ya live. Raia lazima wajue kitambulisho cha polisi ni kwanza, kitu cha kwanza ni uniform. Kwa hiyo lazima wangevaa uniform, wangekuja FFU pale, kama ni mabomu yangepigwa, wangefanywa nini. Lakini waliokuwa wanazuia pale ni watu wamevaa nguo za kiraia. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari walikuwa washakipanga, na wingi ule ina maana walikuwa washakipanga kwamba watu leo wasije wakafanya nini? Wasije wakafanya mazoezi. Lakini yote inatokana na ushirikina wanaouendekeza. Sawa, mpira sasa hivi wekeza tu. Mpira sasa hivi mnunue Mpanzu, mpira sasa hivi mlete Ateba kwenye timu yako, mlete Mukwala, mlete Joshua Mutale, mnunue Kagoma, umeelewa bwana, mlete Pimpin Kamara, Mlete Abdurazak Hamza, linda wachezaji wako hapa, ndio utapata uhalisia wa klabu yako. Lakini sio masuala ya kuendekeza ushirikina. Umeelewa? Kwa sababu wao watakuwa washachungulia kwenye vyungu, umeelewa, kwenye vibuyu kwamba bwana, hii mechi tunaenda kupotea. Tukiwaruhusu Simba wakafanya mazoezi, huenda Simba wanaenda kufanya jambo fulani ndani ya uwanja. Wewe umejuaje sasa? Ina maana hii ni shirki. Na shirki Mwenyezi Mungu haihitaji. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba hapa kuna uharibifu wa ligi yetu.
Jibi, kanuni imeeleza wazi kama timu haitoshiriki katika mchezo husika kuna adhabu inaweza kapewa ikiwemo kunyang'anywa pointi na kushushwa madaraja. Baadhi ya kanuni inazungumza hivyo. Tuambie kwa upande wenu kama Simba Sports, hili swala lina madhara kiasi gani kama kweli viongozi hawatoleta timu uwanjani?
Ili swala liko kiharakati. Simba tumeamua kuwa wanaharakati sasa katika kuitetea nini? Kutetea vilabu vilivyobaki. Umeelewa? Kwa sababu huyu mwenzetu yeye anachokifanya hii ligi amegeuza kama ya kwake. Ni afadhali sasa, kwa sababu sisi ndio mababa wa ligi hii, ni afadhali sisi tujitoe sadaka. Kama tutanyang'anywa point hapa si hatujali. Umeelewa? Potelea pote. Umeelewa? Kama tutashushwa daraja tutashuka. Kwani Juventus alishushwa daraja? Sasa hivi hayupo kwenye ligi. Si yupo, karudi.
Anagawa dola.
AC Milan si alishushwa daraja, wote si wamerudi. Kwa hiyo ni afadhali ikatokea hivyo, lakini tujue kabisa mustakabali wa hili swala la mtu mmoja kuiendesha ligi anavyotaka yeye.
Ni nani?
Umeelewa? Yanga hiyo iko wazi na GSM yake. Kwa sababu swala la udhamini tumepiga kelele hapa, hakuna mtu alofuatilia mpaka sasa hivi. Anaendelea kufanya ukiritimba wake. Na mifano tumeiona kwenye udhamini. Umeelewa? Klabu moja, yani mdhamini mmoja anadhamini vilabu zaidi ya vilabu 6 mpaka 7. Effect yake tumeiona imeanzia kwenye usajili. Simba sajili nyingi za wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu vilivyodhaminiwa na GSM zimetusumbua. Haya, tumekuja kwenye uendeshaji wa ligi. Mwalimu wao kazungumza kabisa kwamba so we don't get what game intensity. Timu yake haipati game intensity inapokutana na baadhi ya vilabu. Ndio iliyopelekea Yanga kufeli katika mashindano ya nini ya kimataifa ya MC Alger. Kwa hiyo sio sisi. Kwa hiyo ni swala lina effect ligi yetu. Sasa sisi kwa sababu ni wakubwa, sisi tumeamua kuvibeba vilabu hivi vidogo vidogo ambavyo vinalalamika chini chini, vinashindwa kufikisha hizi taarifa. Kwa hiyo huu utendaji sisi tumechoka nao. Kwa ndio maana tunaungana na viongozi wetu wasipeleke timu kweli, sisi tuko tayari. Kama watapewa point wapewe point. Kama tutashushwa daraja tutanyang'anywa point kama alivyonyang'anywa nani? Alivyonyang'anywa Juventus au alivyonyang'anywa nani hawa hapa hapa kwenye championship. Sawa, nani biashara. Sisi tuko tayari, lakini tunachoitaka haki itendeke.
Biashara ne.
Kwa hiyo sisi tuko tayari, yani juu ya swala hili tuko pamoja na viongozi wetu. Sisi kama wanachama sawa wa Simba tawi la Karume Unstoppable, sisi tuko tayari, tuko pamoja na viongozi wetu. Ni afadhali tusicheze hata ligi yenyewe. Sio mechi hii tu, hata mechi zilizobaki zote tusicheze.
We mpo tayari?
Tuko tayari.
Jibi.
Tuko tayari.
Hiyo ladha mtaitoa wapi?
Tukishushwa daraja tutapumzika mwaka mmoja, mwaka unaofuata tutaendelea na tutapanda daraja, tutarudi.
Kama mtayakuta yale yale, mtakubali tena kushuka.
Utaratibu utakuwa ule ule, utaratibu utakuwa ule ule.
Mnagoma, mnashuka, mnarudi.
Tunagoma au tunahama na ligi yenyewe. Kwani Al Hilal Omdurman anacheza ligi wapi? Anacheza ligi Sudani.
Si kwa sababu ya kivita ndio maana tunahama.
Basi na sisi kwa sababu ya vita ya Yanga. Umeelewa?
Mmekubali kushindwa.
Vita ya Yanga na GSM tuko tayari kuachana na ligi yenyewe.
Mmekubali kushindwa.
Tuko tayari kabisa.
Sawa. Jimmy, kwenye hiyo hiyo barua ya klabu ya Simba imeainisha kwamba waliweka pale kwamba meneja wa uwanja hakuwa na taarifa za Simba kwenda pale kufanya mazoezi, hakupata taarifa kutoka kwa kamishna wa mchezo. Taasisi kama klabu ya Simba kutoa taarifa kwamba walienda kwa mazoea ama kuna sintofahamu hapo,
Hapo kuna sintofahamu. Umeelewa? Kuna sintofahamu. Alafu kikanuni, umeelewa bwana, kikanuni iko wazi kwamba timu inatakiwa ikafanya mazoezi kabla ya siku moja nini ya mechi. Umeelewa? Na muda ni ule ule, Simba wameenda. Mechi inachezwa saa 1 na sisi tumeenda saa 1. Kwa hiyo vitu ambavyo vilikuwa vijana kosaje taarifa sasa kama Simba hajafanya nini? Ina maana ile ni kauli ya meneja, yeye anasema hana taarifa. Anakosaje taarifa? Yaani uweredi wa viongozi wa Simba ushindwe kuwapa taarifa kwamba bwana sisi kesho tunakuja kucheza mazoezi.
hilo nafikirisha.
Inafikirisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kufikirisha.
Sawa.
Kwa hiyo inaonekana wote bodi ya ligi, TFF pamoja na viongozi wengine wote wako lao hili, wako na Yanga.
Sawa, GB, ni kweli kwamba mngefanya mazoezi jana ilikuwa inatosha kukamilisha maandalizi ambayo mlimeyafanya takriban miezi 4 nyuma?
Ni taratibu tu. Sawa? Ni taratibu.
Kwani hata taratibu za kumpa mimba mkeo, sawa, si umeelekezwa? Kwani watu hawapei mimba uchochoroni? Si kuna wanafunzi wanapoa wanabakwa, wanapoa mimba uchochoroni, mtu anapoa mimba amebakwa.
Kweli.
Yeye ndio sawa sawa na hili. Si umeelewa? Kwa hiyo sio kama Simba eti tusingefanya mazoezi jana basi mechi labda tungeenda tungefungwa, hapana. Isipokuwa tunachofuata ni taratibu zilizowekwa. Sasa kama taratibu zinavunjwa basi mchezaji wa Yanga alofunga goli ni upi?
Kwani mpira aliupeleka nani kule?
Alafu na zile penalti tatu zimeenda. Kayoko alifungiwa kwa sababu gani?
Kwani kuna taarifa ilitoka Kayoko kafungiwa?
Aya, hakuchezesha mpira kwa takribani miezi 6. Alikuwa wapi?
Miezi 6 4.
Alikuwa wapi? Ndio hata kama hiyo minne mapumziko Baada ya kuharibu.
Mapumziko. Vacation. Alienda vacation.
Tutetea uni mwana. Simba amefungwa na Kayoko, hatujafungwa sisi na Yanga. Na ndicho anachoogopa, timu yao wale ishakwisha. Na watu wa Yanga wasipoongea ukweli kuhusu timu yao, ile timu inaendelea kubomoka. Sisi tumeongea ukweli mpaka tulitua ndani. Ndio unaiona hii Mpanzu, Ateba, Mukwala, nani wote wamekuja kwa sababu ya watu kuongea. Mashabiki wa Simba tuko tofauti kabisa na mashabiki wa Yanga. Sisi pakiharibika huwa tunarekebisha.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na viongozi wetu tofauti na uongozi wa Yanga. Umeelewa? Ikosoe Yanga uone kama hujaingia kaburini. Lakini Simba huko kiongozi amekosolewa, amekubali kwamba bwana kweli nimefanya nini, nilikosea, timu imerekebishwa, sasa hivi tunakula raha.
Na enjoy tuna Mpanzu.
Mimi na ngoja nikwambie. Wewe unajua kwa nini mimi nakwambia Yanga mbovu?
Kwa nini?
Yanga mbovu, Simba nzuri. Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini?
Nina vigezo. Wewe ukibishana mimi njoo na fact. Mimi nina fact zangu.
Tupe fact basi.
Kwanza nimezichukua timu nne.
Ume?
Nimechukua Tabora, nimechukua Azam, nimechukua JKT Tanzania, nimechukua na Simba. Hizi timu nne hizi.
Umezichukua vipi?
Hizi timu zilivyokutana na Yanga, alafu zilivyokutana na Simba, ndio utajua ubora wa Simba uko wapi, ubovu wa Yanga uko wapi.
Ukajionea.
Yanga na Tabora imekuwaje?
Yanga lidunguliwa.
Sawa Hana udhamini huyu. Yanga na Azam imekuwaje?
Yanga lidundwa.
Hana udhamini huyu. JKT Tanzania na Yanga imekuwaje?
Sare nyau nyau.
Hana udhamini huyu. Simba na nani na Yanga imekuwaje?
Yanga alikutandika
Kashinda, lakini kashindaje?
kwa kupiga mpira kwenye neti.
Umenielewa? Kamfunga nani? Goli mchezaji wa Yanga alofunga goli nani?
Max ndo alipiga.
Angalia lile goli kwanza lilivyopatikana. Kwanza faulo ni indirect kick. Sheria na kanuni za FIFA zinasemaje? Mpira ukiwa indirect kick, so it must be touched by two people. Lazima iguswe na watu wawili ndio huo mpira uendelee.
Ile si ilikuwa direct bwana.
Indirect kick.
Si ilikuwa mpira kutenga.
Indirect mpira wa kutenga lazima uguswe na watu wawili. Refa alifanya hivi, Kayoko aliujosha mkono juu. Chama aliupiga ule mpira moja kwa moja.
Kamara kairudisha ndani.
Kamara wakati ule mpira anarudisha ndani ulitoka. Lazimeni anafanya hivi, mpira umetoka, anaonyesha nani, anaonyesha nini? Goal kick, kibendera.
Kibendera alitikisa kabisa.
Lakini Kayoko katulia, utafikiri mwanajeshi aliye. Mpira unaendelea, linafungwa goli, Kijili anafunga, Kayoko anageuka anapeleka kati. Lazimeni katulia kule kule. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna goli, sisi hajatufunga na ndio wanachoogopa. Na angetia mguu mechi, akili ingewakaa sawa.
Sasa ni nyie au wao? Wao wanatia mguu.
Kwa nini watuzuie? Ina maana hao walijua kabisa hii mechi lazima tupotee, lazima tufanye vituko. Hata mwanamke nani mkeo akitaka talaka anafanyaje? Si anafanya vituko.
Vituko.
Kwenye chai anatia nini?
Chumvi.
Anatia chumvi, kwenye mboga anatia sukari. Wewe utaacha kumpa talaka.
Vurugu vurugu.
Alafu ngoma kuna wageni hapo sebleni, inakuwaje? Utoi talaka wewe?
Bana, lazima
Ndio anachokifanya Yanga sasa. Yanga hivi vituko vyote vimeanza kwa sababu hiyo. Umeelewa?
Sasa GB, umetanabaisha kwamba wewe ni bora. Kama kweli ni bora, kwa nini leo siingize timu dabi?
Sijamaliza vipengele vya ubora wa Simba.
Kumbe hujamaliza.
Hizi timu nne umenielewa, lakini hapo Yanga amezishindwa hizi timu nne.
Nimekuelewa hapo. Twende. Kweli.
Lakini muangalie Simba, Simba na Tabora ilikuwaje?
Amepiga.
Tumechukua pointi 6. Simba na Azam tumechukua pointi 4.
Amejibondea.
JKT tushachukua pointi 3, bado 3.
Bado tatu.
Umeona hii timu bora hii?
Ila kwa JKT kama vile mlirefu.
Umeelewa? Haya, njoo kwa timu zao. Hizi timu ambazo zimezaminiwa na GSM, Yanga kazifunga zote.
Alafu goli nyingi.
Simba naye vile vile karudi kazifunga zote, kasoro Coast ndo kapata sare mechi moja. Si umeelewa?
Kwa
Yaani ndio ujue Simba ubora. Twende kimataifa. Kimataifa wao wamo.
hawamo.
Timu bora zote ziko kimataifa. Yeye yumo.
Hayumo.
Si umeelewa hapo? Haya, kigezo kingine ukiangalia kwamba Yanga mbovu. Huyo Dube ambaye anaambiwa na magoli 10, magoli yote aliyofunga kawafunga watu wenye nembo ya GSM. Hawa ambao hawana nembo hajafunga goli hata moja. Nitajie mechi ya Dube ambayo amefunga goli kwenye timu ambazo hazina nembo ya GSM, nitajie kawafunga nani? Naleta mpira wa ujanja ujanja bwana.
Lakini Mukwala, angalia ile lili hat-trick. Hakuna goli la penalty wala la foul, yote kati ya kambani wakati on play. Alafu tunacheza na nani? Tunacheza na mtoto wa GSM. Alafu Mukwala anatia hat-trick. Sio na tactics zako za kutengeneza tengeneza. Yaani mchezaji kaoa, eti kamaliza kuoa unaambiwa eti kesho anapiga hat-trick. Wewe kesho unajuaje? Wewe mambo ya kesho unajuaje? Ndio ujua hawa washirikina wauni. Umeelewa?
Wanajimu.
Yaani eti kesho Aziz Ki anatoa zawadi ya kuoa. Zawadi ya kuoa anatoa mpira. Au mpira unaupataje mechi haijachezwa? Kwa ni vitu ambavyo wanavitengeneza. Sasa hii pretending joy ya watu wa Yanga. Sawa, it going to be corrupted. Yaani hii inaenda kupotea. Sasa inapoteaje? Ndo anatafuta sababu kama hizi. Lakini sisi kama watu wa Simba, msimamo wetu huko pamoja na viongozi kwamba timu haiendi na hatuitaki timu kuiona pale uwanja wa Taifa. Sisi gharama hizi tushapata. Tushanunua tiketi. Mimi na tiketi ya VIP hapa 30,000, lakini imepotea. Mke wangu ana tiketi ya VIP 20,000. Naye nilikuwa nataka nimuongezee, nimuuzie mtu, nimkatie 30,000 tukakaa yote. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuko tayari, tawi zima hili unaona kila mtu ana tiketi hapa. Lakini tuko tayari leo sisi kutulia, kusikilizia mstakabali wa viongozi wetu the way walivyoongea kwamba tupeleke timu. Ila akisema wanapeleka timu, tutawasikiliza. Sawa eh? Kwamba timu inafanya inaenda, lakini tukimaliza mechi tukirudi, waombee pale tupate matokeo mazuri. Lakini tumepigwa. Tutayaona.
Mnalalamika.
Lazima tulalamike.
Lazima muandamane.
Utaachaje kulalamika? Utaachaje kulalamika? Kwa sababu unajua effect ya kumzuia mchezaji. Sawa? Sisi hatuko kwenye ushirikina. Kwanza unamtoa mchezoni mchezaji wetu. Yaani wale walichokifanya jana kuwatoa wachezaji wetu mchezoni. Hivi mchezaji wetu anachukulia kwamba klabu yetu kumbe haina nguvu. Sheria na kanuni inaturuhusu sisi twende tukafanye mazoezi. Tunazuiliwa vipi na watu baki? Bwana angekuwa Karia ndo kasimama pale katoa macho hapa mwingii.
Hapo mnakubali.
Unasema bwana huyu ni kiongozi wa nini? Au Mario Ndimbo au Kadau.
Kidau.
Kidau. Lakini leo eti makomando wa Yanga wanaizuia Simba. Huyu mchezaji kisaikolojia unamjengaje? Maana yake mchezaji anakuwa na kumbe lolote tunaweza tukafanywa. Kama tumezuiliwa hapa, tukiingia kwenda kucheza hiyo mechi inawezekana hata ukifunga goli huku unaweza usitoke uwanjani. Inawezekana. Kwa hiyo kisaikolojia wachezaji wa Simba mpaka sasa hivi wako vizuri. Unapelekaje timu?
GB Yanga anaweza wapi? Mbona kimataifa mnaruka viunzi?
Wapi?
Mbona kimataifa mnaruka viunzi?
Kuweza kufanyaje sasa?
Wanaweza vipi kwenye hili? Mbona kama vile Yanga amewazoea tayari.
Unajua, ngoja nikwambie. Simba tumeshatoka huko aliko Yanga. Sisi Yanga tulikuwa tunawadhibiti mpaka uwanja wa Taifa mle mle ndani, tulikuwa tunawapiga mle mle ndani. Katika timu iliyokuwa inalalamika wanapigwa kila siku ni Yanga na Simba. Yanga hatuwezi hata kidogo. Kama tunaamua ugomvi hata hapa mfano Karume hii, tuamue tukichafue sasa hivi. Yaani hakata mshabiki mmoja wa Yanga. Lakini sisi tumeamua kufanya transformation ya timu. Na GB ameshaongea, if you want to transform Simba Sports Club, we must transform Simba first fan. Lazima kwanza tuwabadilishe wana Simba wabadilike waende kwenye transformation. Kwa hiyo sisi tushakuwa transformed, na ndio maana umeona mpaka tumepewa tuzo ya mashabiki ni mashabiki bora.
Kibora hongera.
Umeelewa? Mwana Simba hivi ana haja ya kupigiwa kelele ya kwenda uwanjani mechi ya kimataifa.
Mnajaa.
Tunapangiwa tarehe tu, wewe tangaza tarehe tunaenda kwenye mechi. Si umeelewa? Kwa hiyo wana Simba tushakuwa transformed, lakini sio kama hatuna uwezo wa kufanya vile wanavyofanya. Mfano wao, yani wewe kumkamata mshabiki wa Simba kumpiga hivi, si tuamue kabisa hiyo. Kuna mwana Yanga anaweza akaja uwanja wenyewe, hii mechi si ya kwao. Ungeshangaa hii mechi ungekuta robo tatu watu wa Simba mle ndani. Mara nyingi huwa tunajaa kwetu na tunaingia na kwao tunakaa. Hata tuamue kuwapiga mle ndani watatoka mle. Lakini ni juu ya nini? Mpira ni furaha. Utani wa jadi ubakie kuwa utani wa nini? Utani wa jadi. Kwa hiyo moja kwa moja unakuta sisi tushaamua kuwa transformed. Viongozi wetu wameshatubadilisha, tulipewa elimu ya transformation, tumeipokea, tumesambaziana, watu wote tumekuwa transformed, klabu yetu imekuwa transformed na viongozi wetu wamekuwa transformed. Ndio maana nowadays huwezi kukuta kuna kesi hivyo. Ushawahi kusikia kesi ya Simba FIFA kuna mchezaji anadai kule?
Hapana.
Lakini wao Okra anadai, Tambo anadai, makocha anadai, kila mtu anadai.
Hamna pena.
Gamondi mwenyewe usikute mpaka sasa hivi saa nyingine anaandaa barua kuelekea wapi? Kuelekea FIFA. Sasa huku kuna timu, huku hakuna viongozi, huku kuna wauni. Sio umeelewa? Yaani kuna genge la wauni, Yanga ni genge la wauni. Yaani hiyo iko wazi kabisa. Taratibu zao, mikataba wanaikanyaga kanyaga. Yale wale kesi ya Bernard Morrison, si umeona?
Simba taratibu kabisa. Bwana huyu kumbe hana mkataba huyu. Watu wakachukua wakasajili wamekaa. Wakapiga kelele kesi wiki nzima hapa. Tunasumbuliwa hapa, tunasubiria matokeo. Kumbe hana mkataba Bernard Morrison. Kwa hiyo ni vitu. Emmanuel Okwi alisajiliwa miezi 6, wakaongopa miaka 2. Karudi Simba wakapeleka kesi TFF, kwenda kule inaonekana na miezi 6. Kwa hiyo hawa swala la kukanyaga mikataba ina maana ni swala liko kitambo. Umeelewa? Kwa hiyo hata hizi sheria hizi usishangae. Kwani unataka kuniambia walikuwa hawajui kanuni kwamba Simba anatakiwa akafanya mazoezi? Lakini kwa nini kamzuia? Ina maana wenzetu kuna sehemu wamefanya nini? Wameegemea. Kuna watu wanawategemea. Sisi Simba ni sawa sawa na watoto yatima. Sawa, sasa sisi haki yetu tutaipataje? Tutaipata kupitia kugoma. Si tunagoma, hatuendi kwenye mechi. Kama uongozi wetu ulivyosema hatutopeleka timu, basi bakie hivyo hivyo, hatupeleki timu. Kama watatangaza wanapeleka timu, tutakwenda. Lakini hayo matokeo yawe mazuri, yakiwa mabaya sasa wanachama watakuja watalalamika tena. Ni afadhali tusiende tu.
Kuliko kulalamika.
Umeelewa eh? Kama wao walivyofanya siku ile tarehe 8 mechi ilivyosogezwa mbele wakakataa kuja. Basi hata na hii na sisi hakuna kwenda. Tunaenda kufanya nini sasa? Kwa sababu kwanza washawatoa, waangalie effect ya lile swala lililotendeka jana kwa wachezaji wetu au kwa mashabiki wetu. Sasa hivi mashabiki wa Morogoro huko unafikiri na kanyaga huko.
Hawakanyagi.
Watu washastopisha gari zao. Watu walikuwa wanatoka Arusha asubuhi, washastopisha gari zao. Ina maana washapata taarifa kwamba mechi hakuna.
Kuna mechi.
Simba apeleki nini? Apeleki timu. Sasa ukiipeleka timu maana yake tutaenda kuwa wachache pale ndani, wachezaji wetu watakuwa kama wakiwa, mwisho wa siku tutaenda tutapoteza mechi alafu tutaanza kujibomoa wenyewe. Kwa sababu target yetu sisi kimataifa, basi tuachane na hii mechi. Kama watapewa pointi 3, wapewe pointi 3, wakitunyang'anya pointi 15, watunyang'anye. Umeelewa? Lakini swala la msimamo ubakie pale pale. Siku zote mwanaharakati huwa na mambo matatu: afe, umeelewa, aingizwe jela, umeelewa, au afanikiwe katika jambo lake. Hatuwezi kuikomboa Simba au kuikomboa ligi ya Tanzania kutoka kwenye mikono ya wao wadhalimu pasipo kufanya nini? Kufanya hichi kinachotakiwa kifanyike. Kwa hiyo tuwe kama wanaharakati. Hivi Mandela angeogopa jela, ile South Africa ingepata huru?
Isingepata uhuru.
Nyerere angeogopa kuuliwa na wazungu, Tanzania ingekuwa huru?
Tusinge.
Kwa hiyo na sisi msimamo ule ule, hakuna kupeleka timu, hakuna kupeleka timu. Atakayepeleka timu hiyo ya kwake, sio Simba hiyo.
Asante kabisa.
Ya ligi vile vile Yanga timu ambazo hazina udhamini amezishindwa kuzifunga, zimemsumbua. Lakini timu ambazo zina udhamini wa GSM amezifunga kirahisi tu.
Amezikanda.
Na hizi timu ambazo zina udhamini wa GSM zimeleta game intensity kwa Simba. Tumeona matokeo jinsi tulivyoyapata, mechi zote zimekuwa do or die. Si umeelewa? Alafu leo umeelewa bwana, bado mtu anaendelea kuongeza timu zingine, anaendelea kudhamini.
Lakini si faida kwenu mkipata game intensity kuelekea kwenye mechi za kimataifa GB zinawajenga.
Faida kwetu, lakini inakuja ina hasara kwa wachezaji wetu, especially kwenye injury. Kwa sababu watu wakija bora wacheze mpira, wakija wanakuja kugongana. Kwa hiyo unakuta injuries zinakuwa za mara kwa mara. Kwa mfano kama Che Malone Fondoh, unaona alivyoumia Che Malone Fondoh. Muangalie alivyoumia nini Musa Pimpin Kamara. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivi vinaambatana na uadui. Ndio maana sisi tunakuwa hatuhitaji. Na duniani hivi vitu hakuna. Kwa nini tusifuate dunia inasemaje kuhusu mpira? Umeelewa? Lakini leo hivyo Fly Emirates unaweza ukamkuta Arsenal hapo, ukamkuta Liverpool, ukamkuta Manchester. Chevrolet unamkuta Manchester, umemkuta timu nyingine. Etihad umemkuta Man City, umemkuta timu nyingine. Hakuna duniani. Kama unataka kudhamini klabu nyingine, hama ligi, nenda kwenye ligi nyingine, kachukua timu nyingine kubwa. Umeelewa? Ndio maana leo Fly Emirates unamkuta PSG ana Fly Emirates. AC Milan, Inter Milan ana Fly Emirates. Madrid ana Fly Emirates, Arsenal ana Fly Emirates. Unahama, sio ligi moja, wewe una timu takribani 9. Hapa huwezi ukapata uhalisia wa mpira. Na sio mimi, maana nilikuwa nazungumza, mimi ndo wa kwanza kuzungumza hili swala. Wakaniandama sana, lakini mwisho wa siku walimu wao ndio wanaozungumza haya maswala. Mwalimu wao Bwana Saidi alikuja akazungumza.
Alikuwa mwalimu wao
Umeelewa? Ehe, sasa sijui Kiingereza kina tabu. Maana alitumia lugha ya Kidharamu. Umeelewa bwana?
Kinge.
Ehe, kwamba hatupati game intensity ndio maana tumefeli mechi na nani? Na MC Alger. Lakini wenzetu wanafanikiwa kwa sababu wanapata game intensity. Umeelewa? Kwa hiyo hili swala sio swala tu la hii mechi la kuzuiliwa Simba. Tunataka viongozi wetu wasimamie mpaka hili swala. Babla aliwezaje? Babla aliwezaje kusimamia swala la udhamini wa GSM kwenye ligi? Mbona alifanikiwa? Na udhamini ukafutwa. Sasa hili linashindikana vipi?
Na alipofanikiwa akamla kichwa.
Kwa hiyo msimamo wao waliouweka sisi tumeufuata na tumeupokea, tumeubariki. Sasa isije ikatokea.
Ni vipi kama watapeleka timu leo?
Kama watapeleka viongozi, sisi tuko pamoja na viongozi. Wakiamua kupeleka timu wapeleke timu, wakiamua hawapeleke timu, sisi tuko pamoja na viongozi.
Sawa.
Kwa chochote watakacho make decision sawa kuhusu hii mechi, sisi tuko tayari.
Sawa sawa. GB, hiki kinachoendelea kwa upande wa mashabiki ambao wametafsiriwa kuwa ni mabouncer walinzi ambao wamepelekea hii sintofahamu kutokea kwa upande wenu, ambao ni kadhia ambayo imetia doa kwa namna moja ama nyingine dabi na ukubwa wa klabu kama ya Simba. Pengine wewe ni shabiki, ni mwanachama, lakini vile vile ni mwenyekiti wa influencer wenzako, una rai gani kwa mashabiki ambao sina imani kama wamechaguliwa, wamejichagua kuwa na majukumu hayo ya ubouncer ndani ya klabu hizi mbili?
Kwanza ni kitu cha ajabu, yani kuwa na mabouncer eti makomando, yani mtu anajiita komando wa Yanga, bunduki iko wapi? Mabomu yako wapi? Hizo nguo za jeshi ziko wapi?
Sasa
Yani vitu vya ajabu hata huko Ulaya sehemu zilizoendelea kimpira na yani wakisikia tu kwamba bwana timu ina makomando eti makomando wamezuia timu fulani sende kafanya mazoezi.
na mafunzo wamepatia wapi?
Yani vitu vya aibu sana.
Sasa
Yani hapa unaona kabisa uwekezaji hauwezekani ndani ya hii club. Kwa sababu gani? Mimi nilishazungumza jamani, we going to transform this team. So we must transform us first. Hichi kitu nilikuwa nakiongea kila siku. Tumeamua kuvibadilisha hivi vilabu, kuvitransform. Basi tujibadilishe sisi kwanza. Lakini leo unaibadilisha klabu yetu, unasema tuna uwekezaji. Kuna GSM wanataka kuwekeza. Alafu mwisho wa siku bado taratibu zenu bado ziko vile vile locally. Sasa hapa uwekezaji uko wapi? Sababu wote I know unaposema uwekezaji maana yake tunataka twende kisasa. Sasa huu sasa uko wapi kama sisi hatutaki kubadilika? Makomando wa nini? Makomando ilikuwa zamani huko, mara wameteka timu, mara leo timu imechukuliwa imehamishwa huku. Haya mambo Simba umeyasikia wewe? Simba hakuna watu wanaoitwa makomando. Simba kuna bodi ya nini? Bodi ya Simba inayoendesha timu. Kuna kamati maalum zinaendesha nini? Zinaendesha timu. Kuna walinzi maalum. Kampuni maalum ya ulinzi ndio inaendesha timu.
kuna kampuni ndani ya Simba
Lakini leo una makomando haya, makomando hao wa nini?
ndio ambao wameizuia timu yenu.
Umeelewa? Umeelewa? Sasa sisi hatuko huko, sisi tuko kisasa. Sisi ni timu namba 6 mpaka namba 7 barani Afrika. Kwa hiyo sisi tuna act kama timu kubwa zinavyofanya nini, zinavyoact. Hawa bado ni wachanga, bado ni wadogo, kwa hiyo ndio maana wanaenda na taratibu zao zile zile. Alafu kwao uwekezaji hauwezekani.
Kwa nini?
Umeelewa? Ndio maana bado wanaishi kwenye taratibu zile zile. Kama ingekuwa uwekezaji unawezekana kwenye klabu yao, mimi nadhani saa hizi tayari wangekuwa washa shift, wako huku sisi tuliko.
Sawa.
Sisi tuliko wao wapo.
Kwenye nini?
Kwenye huu uwekezaji wao wapo.
Nyie kumbe nyie tayari mfumo ushakamilika.
Umeelewa? Sisi tayari tusha improve. Sawa eh? Tusha improve, tuko katika nini? Tuko katika nini? Masuala ya uwekezaji. Na ndio maana unaona hata mambo yetu tuna act kama uwekezaji unavyotaka, lakini wao mpaka sasa hivi hakuna kitu.
Sawa. GB, Yanga Afrika kama leo watafika uwanjani kama walivyoainisha kwenye barua yao kwamba watafika uwanjani, timu itafanya taratibu zote za mchezo kwa pamoja na warm up. Kama nyie mtapeleka timu wenzenu watapewa alama 3 na magoli 3. GB
Hakuna kitu chochote. Unakumbuka ile tarehe 8 ya mwaka jana, si mwaka juzi? Mechi siliahirishwa ile mwaka juzi. Ilisogezwa kutoka saa 11 ikaenda saa ngapi?
Saa 1.
Sawa eh? Wao Yanga walileta timu.
Waliwahi walifika pale saa 10 ambao ulipangwa wao wakala nyoya.
Walikuja muda ule ule, alafu baadaye wakafanya nini? Wakaondoka. Ule muda uliopangwa na TFF wao hawakufika.
Sawa sawa.
Simba alikuwa pointi 3.
Hapana.
Yanga alichukua hatua gani? Basi itaisha hivyo hivyo.
Na hii itaisha hivyo hivyo.
Itaisha hivyo hivyo.
Juu juu.
Juu juu.
Hivi
Ikitokea Simba kapeleka timu amefungwa, nani alaumiwe?
Ikitokea Simba amepeleka timu, nani alaumiwe?
na mkafungwa, na mkafungwa.
Amefungwa.
Sasa hapa itabidi turudi kwenye uongozi wetu.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Hapa tutarudi kwenye nini? Kwenye uongozi. Ushatoa msimamo na taarifa kwa umma kwamba hakuna kupeleka timu. Ibaki hivyo hivyo. Ikitokea sasa timu imekuja imepelekwa, alafu tukafungwa, hilo swala lingine. Hilo swala lingine. Tutashikana makoo.
Acha bwana.
Tutashikana makoo.
Hivi jibi.
Yaani wewe timu ushasema hatupeleki timu.
Alafu tumekubali.
Sisi tusha relax. Tunajua hatwendi. Kwa mfano kama mimi umeona nimevaa jezi ya Liverpool.
Ushabadilisha na
Nishabadilisha na jezi kwamba leo there is no derby. Mimi huwezi kunikuta nimevaa. Yaani siku ya derby nivae jezi ya Liverpool.
Nashangaza.
Umeelewa? Alafu leo uje utupelekee timu. Alafu twende tufungwe. Kwanza hata achana na hata tukishinda. Lakini tukiona timu yetu imeenda pale uwanja wa Taifa na hichi kinachoendelea, na sio kuigomesha timu kwa ajili ya mechi moja. Tushasema mechi zote hakuna kucheza mpaka mstakabali wa vitu vifuatavyo tuvione.
Vitu gani?
Swala la udhamini. Haiwezekani mtu mmoja adhamini vilabu 9. Juzi ameongezeka mtu mwingine, wanaogopa kumtaja mpaka sasa hivi.
Nani huyo?
Fountain Gate naye ameongezeka kwenye udhamini, anavaa jibusti sasa hivi. Mpaka anacheza na Simba amevaa jibusti. Umeelewa? Kwa hiyo watu washafikia 9 na dalili zote tumeshazitoa kwamba hii ina effect gani, tumeshaiona. Kuanzia kwenye sajili ya Ngoma, sajili ya Wesu Wesu, sajili chungu mzima tumeziona. Sajili ya Lameck Lawi imeonyesha kwamba watu wote waliodhaminiwa na GSM ni maadui wa Simba. 12 tuko kwenye runinga tunaiona timu iko uwanja wa Taifa pale. Hatutawaelewa.
So umetaja vitu viwili, kingine ni nini?
Si swala la udhamini na hili swala la uendeshaji wa ligi kwamba huyu bwana yeye anaendesha ligi anavyotaka yeye.
Udhamini, uendeshaji wa ligi. Ni vitu viwili tu.
Ratiba inapanguliwa anavyotaka yeye. Sawa eh? Sasa hivi Simba, yani Yanga akitangulia lazima ipatikane siku moja, hapo ndo Simba acheze. Yaani kuna vitu vingi watu wa Simba tunatakiwa tuviangalie. Simba tulikuwa tunatangulia kucheza, sasa hivi tumewekwa nyuma. Anatangulia yeye, alafu kuna siku moja, kuna masaa 48 ndo Simba anacheza.
Kwa sababu ya kipolo, JB, kwa sababu ya kipolo cha mechi ya Dodoma.
Hii kuna kitu. Achana na kipolo. Achana na kipolo.
Ratiba si ilibadilikia pale.
Umeelewa? Achana na kipolo. Haiwezekani Yanga acheze leo alafu sisi tucheze kesho kutwa.
Mbona mwanzo ilikuwa hivyo, mnatangulia nyinyi?
Umeelewa? Yaani ikiwezekana, kwa sababu sasa hivi tunagombania ubingwa na pointi ni chache. Umeelewa? Pointi ni moja. Inatakiwa. Kwani Kafu anafanyaje mechi za mwisho?
Zote napigwa.
Sisi zinapigwa muda mmoja. Kwa nini Simba na Yanga tucheze muda mmoja?
Mechi moja, siku moja.
Tucheze siku moja. Hata kama sisi tuko KMC, sisi tunaweza tukahama tukaenda ndani ya Isamuhyo, uwanja mkubwa ule tena mzuri tu. Alafu utakuwa unatupa game nzuri kwa sababu ule uwanja vipimo vyake vinafanana na vipimo vya Benjamin Mkapa. Sisi twende kule, wao wabaki KMC pale. Umeelewa? Alafu game zichezwe nini? Muda mmoja. Alafu uone kama ya matatizo yatakuwepo. Umeelewa? Na tushapiga kelele sana, tukitaka hivi vilabu viendelee tuondokane na uhalisia wa dabi. Haya mambo ya kishirikina haya tuachane nayo.
Sasa mkiondoa uhalisia wa dabi GB, raha mtaipata vipi?
Umeelewa? Laza ipo tu. Kwani unataka kuniambia Real Madrid na Barcelona ile imepooza ile kwa sababu hakuna masuala ya ushirikina? Kuna ushirikina kule?
Tujui.
Mbona Liverpool kwa goli 7?
Afu safi tu.
Ni uhalisia wa dabi ninaozungumza mimi kwamba mtu akipigwa ashukuru Mungu afurahi. Sio mara kafukuzwa kocha, mara kafukuzwa wachezaji, mara ndo mambo kama haya. Mechi inatakiwa ichezwe, umechungulia, unaona unapigwa nyingi, unasema kwamba mechi isichezwe, yani vurugu chungu mzima. Sasa hivi vitu vinapelekea kuharibu mpira wetu wa Tanzania. Alafu serikali inapata gharama kubwa sana katika kuendesha mpira kwa sasa. Umeelewa bwana? Alafu sifa tulizokuwa nazo sasa hivi tofauti na uendeshaji wa ligi unavyoendeshwa. Yaani ligi yetu sasa hivi inaendeshwa haieleweki. Inaendaenda vipi? Ratiba inapanguliwa ovyo. Yaani havieleweki. Sasa kikubwa tunachokitaka sisi, yaani uongozi wetu ushasema kwamba hii mechi sisi hatwendi. Sisi tusha relax, hatwendi, tushapata hasara, tiketi tunazo. Mimi nina tiketi 30,000 hii hapa.
Bwana we. Bwana we.
Umeelewa?
Sasa imeenda hiyo.
Lakini niko tayari, nimeheshimu uongozi. Hii hapa tiketi.
Ah, bwana we.
Umeelewa?
Kichinjio hicho.
Tiketi 30,000.
Kichinjio.
Umeelewa?
Da.
Lakini tuko tayari, tumepoteza hii. Umeelewa bwana eh? Kufuata uongozi wetu kusimamia haki zetu. Sasa tunataka hii haki iendelee kusimamiwa, sio tena usiku tunashangaa kinapigwa. Umeelewa? Hapo hatutoelewana. Umeelewa? Yaani hatutoelewana. Msimamo baki pale pale, hakuna kupeleka timu, hakuna kupeleka timu. Mshatutangazia umma, umma tushapokea. Sasa sio tena jioni mmetishwa tishwa huko mnatupelekea timu kule, hatutoelewa.
Raia kwa viongozi GB, viongozi wa Simba raia wakipeleka timu.
Ndio hatutaki sasa wapeleke timu, sio shasema hatupeleki timu. Sasa unapeleka timu unaipeleka wapi? Maana msimamo wetu ubaki pale pale kwamba hatupeleki timu.